Naam, tunaendelea na taarifa zetu kuu tukielekea maeneo ya pwani ambapo vijana kaunti ya Taita Taveta wamefanya matembezi kuhusu kuongezeka kwa matumizi ya mihadarati eneo hilo. Matembezi haya yaliyoanzia mjini Wundanyi wakiwahamasisha vijana dhidi ya utumizi wa mihadarati haswa msimu wa likizo ndefu. Changamoto ikitolewa kwa serikali ya kaunti kuhakikisha maslahi ya vijana haswa waliohitimu yanazingatiwa ili kukabiliana na msongo wa mawazo unaotokana na ukosefu wa ajira. Matembezi haya yameandaliwa kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii.
Say no, say no, say no.
50% of the youths under the age of 25, they are abusing drugs. So the statistics drive us to come up with this initiative. This is not an walk only, but it's a movement to curb this problem, because we have realized that most students are not going to school because they are abusing cats in our community.
Tunaona watu wengi kweli ambao wanakuja na depression na substance use disorder, kwa sababu kutumia mihadarati pia kunawafanya wanapata substance use disorder ambayo ni mental illness, wanapata shida, wana break, wanakuja kwetu, alafu tena inakuwa ngumu kwao kufuatilia madawa kwa sababu bado wanarudi nyumbani anaendelea na madawa.
Tungependa sheria hii ipate kufanyiwa matengenezo ili ipate kuwasaidia vijana wetu na hivi vitu ambavyo tunataja kama emerging products za nicotine products ambazo zinaletwa nchini kutoka nje.
Nikijumuika pamoja na machifu wangu wa eneo hili la Wundanyi, huwa tuna coordinate pamoja with the community policy kuhakikisha wale ambao they are peddling drugs, those who are manufacturing illicit brews, tunapigana wao kwa wao.